Niambie kwa industry ile kitu sipendi ni people judge us a lot. Like unapata maybe msee amepatana na wewe tao, uko shughuli tu zako, unajua huwezi kaa msanii from Monday to Sunday.
Sure.
The things you do from Monday to Friday, then huwezi mix usanii na kila kitu on a daily basis. So msee anapatana na wewe tao, uko shughuli zako, umechapa tu ka dress kako hapo medium, unasikia msee, "Hehe, msanii umevaa vaaje?
Yeah. Well.
Hatuwezi tukashinda na gown from Monday to Sunday." Yaani mwache kuniambia hicho kitu kwa streets.
Wamesema we are sorry.
Ah, ah, please. Mm? Oh, ah, ah. Juu unaweza kuwa umetoka hustle, huwezi ambia boss, mazuri unajua mimi ni msanii so lazima nikuje kazi na gown from Monday to. They judge us a lot. Enda parliament bwana.
Oh, lazima ah.
Na hiyo mchele haikukuwa na chumvi. Huyo chef alitukosea.
Wewe ndio ulikuwa unaambia watu ingieni, ingieni, mnaogopa nini? Lakini umekaa huko uko kule mbali, lakini unaambia watu rukeni, kwani mnangojea nini?
We, mm? Next time atuwekee kachumvi kidogo na Royco cube.
Yeah, so far kidogo na nini ingine na karoiko, at least iwe tamu.
Eh, at least nikakaa idle nikakaa tu.
Ah, so
Yaani hata kwa matatu najipata tu ninaimba. Ninaimba. Nikitembea kwa barabara ninaimba tu. So yani nimezoea kuimba tu, kuimba tu. Hata kwa ofisi unapatanga niko hapo kwa reception I'm just singing. Unashtukia ya client ameingia, unaimba tu.
Hata waweza sahau ukaota ukakuta mtu usiku ameota amepiga mziki.
Ni kuimba tu.
Hiyo inakuwaje? I hope uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida bana, kila siku za wiki we here kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire, story ambazo zinatuinspire pia sisi hapa ndani. Na so leo hii nimepatana na one of an amazing artist na nimetaka sana tupige story, tukae chini tupige ma stories. Unajua bana, kila siku bana ma story kibao lazima nikuletee hapa tuone inakuwaje. Lakini kabla hujapiga story, kumbuka tuko location nyingine amazing sana. Tuko location ya Crystal Palace ambayo ipo Malindi. Alafu pia sisi Shampuz Media tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, popote ulipo waweza kuja ukalogin, alafu ukaangalia kazi zetu, alafu tukaona inakuwaje. So leo I'm so humble to have one of an amazing guest by the way, anajiita Monicah Mbithe. Mambo kwaje?
Niko fiti. Salama kabisa.
Uko poa? By the way, Christians wanafaa kugoteana hivi?
Eh, ni vizuri, ni salamu.
Ni normal? No, ni vizuri, nadhani ni vizuri. Mimi naona kama sipo.
Eh.
Unaweza gotea mchungaji hivi, labda kama pastor hivi. Unaweza mgotea. Is that advisable?
Sidhani kama ni vizuri kumgotea ila namsalimu tu kwa heshima.
But I think for sisi
Ah, sisi ni maGen Z tunaweza tukana.
maGen Z by the way, maGen Z sisi tunaweza fanya hivi.
Eh. Mm.
Eh, unaendeleaje?
Niko salama nashukuru.
Mimi nimekwambia, nimesema unaitwa Monicah Mbithe, but mimi najua nakujua hivyo. So is there any other introduction? Niambie labda ni msanii wa aina gani, wewe unafanya nini? Yeah, kindly.
Jina langu ni Monicah Mbithe. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Kikatoliki, Catholic solo artist upcoming. Naimba nyimbo za, nimespecialize kwa nyimbo za Kikatoliki.
Okay.
Yes. But I don't sing like a choir solo. Catholic solo artist, yeah.
Oh, it's solo. Oh, yeah, by the way, kwa sababu nyimbo nyingi za kadhaa huwa tunaonanga wasee wakiimba wakiwa wengi kwaya.
Eh,
Wewe unaimbanga solo, mbona solo?
because I love singing.
You love singing. Mbona usifanye na kwaya hii?
Mm. Naimba pia kwaya kanisani, kwa hivyo sasa baada ya kwaya kanisani unaimba za kwako.
Kwaya. So by the way unasema wewe ni upcoming and you're doing good.
Okay.
Unajua story za unajua huyu watu tumezoea kusikia huyu msee ni upcoming na ukiangalia pia kazi zake unakuta labda bado tuseme kama kwa videos bado hajafanya poa sana. Yani audio zake bado hazijafanya poa. Lakini zako msee akiangalia anasema ni upcoming. For how long have you been doing this?
Nilianza last year July, I think on 20 something.
Oh, last year.
So end of July nitakuwa nimefikisha mwaka.
So hata hujafikisha mwaka.
Bado, bado, bado.
Na ngoma zako by the way zinafika ma 26K ma nini zinafika.
Tunashukuru tunaendelea vizuri.
Hey, hiyo haikai upcoming ba. I guess umekuwa kwa industry ulikuwa umesha master story za music na nini, ulikuwa ushajua vile unafanya cause nikiangalia hiyo vile nasema ma upcoming wengi kibao, ukiangalia saizi wanakuambianga mimi ni upcoming, so hata kuangalia kazi zake unaweza mpata hata akona 600 views nini na nini 26. Imekuwaje so far for that one year? Imekuwaje?
Kwa hiyo mwaka moja mi naweza nikasema industry inaendelea kunikubali, watu wananipokea vizuri, wanapokea nyimbo zangu vizuri. Kwa sababu unajua unaweza ukatoa ngoma imekaa pale, hakuna watu ambao wana watch, hupati support. But kila ninapoachilia nyimbo, napata a lot of support from kwa mafans wangu. So mimi naweza sema naendelea vizuri.
Kando na music unafanya?
Kando na music.
Apart from music, sisi ni Gen Z, tuna hustle.
Mna hustle. Na the quality of your videos na ni Nairobi, najua si cheaper vile.
Si cheap vile, but I think my video director is doing the most.
Are you under any recording label, labda kuna kampuni fulani uko understand, ama you just wewe ndio kila kitu?
I am just on my own, like mimi ndo kila kitu kuanzia audio, video, ila niko na I have a few guys wa technical team ambao wanasaidia labda kuchagua nyimbo. Unapata wakati mwingine umepewa nyimbo nyingi, zote kwako unaona ni nzuri, ila lazima uwe na watu ambao wanakuambia huyu, hii haiko kwenye standard ya kwako, fanya hii, wacha ile. So hawa wananisaidia kuchagua nyimbo tu, ila kwa kwingine audio, video.
Na manager?
Ndio hao sasa, hao technical team ndio kuna manager, kuna creative director na kuna personal advocate wa brand.
Hao ndo hao ndo.
Kuna wakili wa brand.
How is it working as a team? Because I believe wase husema working as a team ndio inakwanga easier for any creative, for any artist. Working as a team inakwanga easier kufanya kazi. What do you think kuwork as a team na pia kuwork as a like wewe uko peke yako, wewe ndio unajimanejia, wewe ndio unaandika, unajichuzia ngoma yenyewe unataka. What do you think, unadhani kuwork as a team ina make work easier?
Mi naweza nikasema wamenisaidia sana. So working as a team inafanya kazi inakuwa rahisi kidogo. Wakati mwingine labda mambo ni mengi, umeshikana, ukiambia mtu kuna kazi ambayo imekwama kwa producer fulani, si unifuatilie. Manager anapiga simu anafuatilia, kazi inakuja. So na ningekuwa peke yangu napata ni ngumu pia. Alafu pia I am not well conversed kwa kuchagua mziki. So unapata hao ndio at least wananichagulia.
So nani anakuandikia? Wewe ndio unaandika ama kuna msee huwa anakuandikia?
We normally pay, kuna Tanzanian composers na pia Kenyan composers. Mtu anakwambia niko na wimbo na kulipisha hizi hela, mna agree, unamlipa, anakupa wimbo, sasa unakuwa wako, kisha unaingia studio, unafanya audio, unafanya video, unaachilia ngoma.
So wewe unasema kuandika, sometimes kuna time unaandika pia, si ndio? Ama
Sometimes unapatia labda unampa mtunzi, unamwambia mimi nataka wimbo wangu huwe hivi na hivi na hivi na hivi, maneno yawe hivi na hivi na hivi, kisha wewe nipatie tune na uniwekee harmony, kwa sababu sasa nyimbo za Kikatoliki zinahitaji mtu ambaye amesoma muziki, yani kabisa kabisa, kuweza kuweka harmonies za soprano, alto, bass na tena kwa pamoja.
we so mpaka ujue, si ati umetoka tu huko ukafikiria uimbe, si kama hizi zingine
Ah, wah, mpaka ujue. Asi kama unajua hizi zingine unaweza ukaamka asubuhi imekuja tu bwana twende mko tu mnaenda.
ukasikia tu uko na kinini kia kiroho fulani hivi ukai.
Lakini sasa lazima zikuwe harmonized.
So umesema last year, so have you been to school of music ama ulikuwa una learn tu, umekuwa ukilearn tu?
Naendelea tu kulearn polepole. Ile kitu tunajua inaweza kuwa ni hiyo tu talanta ya kuimba ndio niko nayo. Sasa naendelea tu kulearn hizi vitu polepole.
Ulikuwa unaendanga kwaya wakati uko church, uko mdogo ama?
Tangia nikiwa mdogo, hizi mashindano za junior youth, senior youth, primary nini hizo.
And what the best thing about being a Catholic gospel music? Because lazima nikiwa Catholic gospel music.
It's Catholic gospel music ya Kikatoliki.
Yeah, Catholic gospel music. Yeah.
For me, nimezaliwa Catholic, I've been raised in Catholic, so kuimba zile nyimbo za kabla nianze kuimba kwanza nilikuwa na watu ambao walikuwa wananiambia ama uimbe tu general gospel, and I'm like, wa nitatoboa kweli? Yani ule ukatoliki niko nao nitatoboa kuimba just general music, general gospel? And I was like, ah, ni kama sitatoboa.
Yeah, sure.
So nikasema acha nifanye za Kikatoliki ambazo ninapenda. And nafikiri mimi nilianza kupenda mziki kitambo sana, so I find it very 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 very, how do I put it, how best can I put it?
Like unaipenda tu, like yani inakuwa easier for you.
Yeah.
Wase hakuna msee anakuambia, wase hawajai complain labda akwambia ah si ama wewe hujaifikiria labda kumix pia unafanya Catholic na pia yeah.
Napata watu ambao wananiambia wacha kufanya za Kikatoliki, fanya general, imba nyimbo kama kina Rose Muhando ambazo zitafikia kila mtu. Na mimi nasema pia hizo za Catholic zitafikia kila mtu kwa sababu pia napata niko na mafans ambao hawaimbi, si wa Katoliki lakini wanapenda nyimbo zangu.
Ehe. Haijai kufanya ufeel ah.
Sometimes it makes me feel like unapata producer ndio anakwambia lakini ungeimba nyimbo ambazo ni general ungekuwa mbali sana. Ah, mi nasema tuende tu polepole tutafika hiyo mbali na hizi za Kikatoliki.
But I think kama unasema ni one year na saizi nikiangalia viewership yako, the quality of your videos, the quality of your audios, I think ile safari unaenda, I think the steps ambao una take naona ziko poa, and I think by the time unapiga some years inakaa utakuwa uko far. Unafanya kazi safi, unafanya nini nzuri. You've been doing solo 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 solo.
Solo.
Hujaifikiria kufanya labda collabos, ama pia is there a way labda unaweza fanya gospel, Catholic gospel music na uchanganya na hii ingine, labda kuna vile zinaweza maji ama inakuanga tu ni pure?
Zinaweza zikamerge kwa sababu mimi I believe gospel is just gospel, but pia sitaki kuconfuse fan base yangu, tayari nimeshawaeka, tunaenda hivi Kikatoliki.
Yeah, so ukiwa
Sasa sitaki niwaweke 50-50, tunaenda tu hivi.
They say upcoming artists wanapatanga challenge sana. Of course, kwanza kwa madem. Do you experience that ama you're good?
Ah, challenges ni nyingi sana. Nyingi sana. Saa zingine kwa production, unaweza ukapatana na mtu umempa kazi yako. Uko na timelines za kwako ambazo unajiambia by the end of this month nafaa niwe nimemaliza hii project. Kwa sababu ambazo ziko tu hivi hivi, project inachelewa. Saa zingine pia unapata huku nje, we! Ukismile tu kidogo hivi, hufai kusmile hivi, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni msanii, yani mambo ni mengi.
By the way, sasa inakulimit pia kuenda places zingine.
Inakulimit, unapata unaingia mahali, labda uko na marafiki tu zako wa kawaida. Unapatana na mtu anakuambia, "Ah, unafanya nini huku?" Unashindwa, ah.
Mara wewe mimi msinipige picha hapa please. Mkipiga piga wale wengine for me
Usinipige, usinipige, huh? Juu hutaki, juu the outside world hawatakupokea vizuri.
inakuwa ni
Unaweza kuwa hufanyi kitu kibaya, we upo tu, lakini huku nje wanakusubiria tu.
Yeah, vile wanaona, yeah, of course. By the way, siku hizi watu wako hivyo.
Wako
Wanangoja tu teleze kidogo alafu ndo wanaharibu.
Waende na waanguke, wanasema kuanguka. Siku hizi Gen Z wanasema tunaanguka nalo.
Kuanguka nayo. Tunaanguka nayo.
Hizo pia challenges, na pia of course unaweza pata mtu ako hapa anataka kukusupport, lakini pia anakuwekea conditions 1 2 3, ndio tuende hivi na ile.
Yaani kuna condition, oh yeah, mpaka ufanye hivi na hivi ndio at least ni kusupport.
Sasa zingine unapata we mambo ni mengi, masaa kabisa ndio machache.
Masaa ndio make. And how do you handle that? Unafanyaje ama how do you feel? For instance, umepata producer ama mtu ambaye anaweza kusupport, then anakuja na conditions, anakuambia bana, you have to do this and this. Na labda ni mtu ulikuwa like umemtrust, oh yeah, mimi najua huyu atanisaidia. Inakufanya ufeel vipi?
That really makes me feel bad, yani vibaya sana kwa sababu unaketi hivi unaona huyu mtu amekuchukulia vipi, ndio akwambie kabla ufanye hivi na kufanya hivi na vile. Huwa inanifanya na feel vibaya sana. Sometimes na feel like, ah, na hii kazi unafanya uko na temptations kila kona, kila kona ni ya nini? Sometimes you feel like giving up, but then unajiambia hapana, aliyekuita ni yule ako juu, si hawa.
Sure. Na shows, you guys mnafanyaje shows huko? Na kwa events, for instance, by then kuna event nilikuwa na ordination juzi, na niliona performance ilikuwa poa. So in terms of events, you guys mnapata chances za kufanya events, mnapiga events ama bado?
Tunapata invites, mara mingi mi napata invites za maybe concerts, hizo ma music launch, hizo kama hizo ordination, so wanakwambia si ukuje tuimbie nyimbo mbili tatu, and then me I normally take that as a marketing platform.
Yeah, sure.
So hata kama hawanilipi najiambia leo nitakuja. Kwa mfano vile nilikuja Malindi ni kwa ordination, at least a few people ambao hawakuwa wananifahamu walinifahamu baada ya hiyo ordination.
Yeah, walijua.
So me I take it as a marketing strategy for now. For now.
Yeah, for now. Nini, better days are coming.
Better days are coming, better days are coming.
Itakuwa na, oe, vipi Monicah? Unatuma kanini mbie vika red card.
Karate card, Tunaenda nako.
Tunaenda nako. Si ndio?
Better days are coming, of course.
But I think hiyo ndio wasanii wengi wanakosa kufanya, like hawapendi kuchukulia hizo opportunities kwamba oya, nikiwa na grow ni, you mean upcoming, kwenda kwa events, ukitoka events si lazima ati lazima oya mko na do ngapi, mko na do ngapi. I think network ni muhimu na pia plus pia kujiuza.
Kwa sahi
You never know, kesho mmoja wa mtu ambaye ulienda kupiga event anaweza kupenda kwa kazi yako na akakualika kwa event moja. I think ni idea poa by the way.
Yeah, kwa sahi I'm trying to build my network.
Nairobi pia mnapiga performance. Na what unasema kwa launch, kwa kama ordinations.
Ehe, kwa concert, kuna hizo music concert. Hizo ndio tuna perform sana sana. Ama mtu maybe ako na function nyumbani anakualika.
Oh, so ndo basically ndo ili kuleta Malindi.
Hiyo ordination ndio ilinileta Malindi.
How's Malindi?
Ah, mimi mnajua napenda maji ya bahari sana. But Malindi ni kuzuri, Malindi kwema.
So kando na kuja kuperform ulikuwa umeweka nini kwa list?
Nikaweka ka holiday kidogo kwa list.
Kwa maji hapo. Juu Kanairo, at least Kanairo ni kazi kazi 24/7.
Huko ni kazi kazi 24/7.
Okay, how many songs sasa hizi ushatengeneza sasa hizi?
Sasa hivi niko na nyimbo tano. Five songs.
Okay.
What I normally do is after every 2 months, at least najaribu niwe na wimbo. After every 2 months, every 2 months.
Oh, after every 2 months nakuwa na song. Nataka kufanya, umesema wase in case mtu anataka kufanya labda project na wewe lazima awe anafanya Catholic songs.
Naweza sema lazima awe anafanya nyimbo za Kikatoliki ndio nisiconfuse fan base yangu.
In case you want to work, in case unataka kufanya na msee, what are the qualities ambao unaangalia?
Collabo.
In case Msee akuja kwambia mimi nataka tufanye collab still kwa hizo Catholic, what are the qualities labda wewe huwa unaangalia maybe ama wewe ungeangalia, ama just mtu akuja tu oya twende?
Just in case. Mimi nitaangalia quality ya uimbaji wake, anaimba vipi. Pia siwezi nikachukua tu mtu tu just from anywhere. You have to know what kind of a person he is, tabia zake. Unajua pia brand kuchomwa ni dakika tu 2, mtu anaweza kuwekea tu kadoa na imeenda. So you have to be very careful.
Ndo. Okay. And then how, in case mzee anataka kuwork na wewe ama pia kuangalia job yako, anaweza angalia wapi your music?
Mziki wangu unapatikana kwenye YouTube. YouTube channel yangu inaitwa Monicah Mbithe, iko na ka underscore Cecile. And then pia kwa social media platforms zingine, Instagram, Facebook, TikTok. Jina tu ni Monicah Mbithe underscore Cecile.
Okay. Kitu kimoja watu ambao hawajui kuhusu Monicah ni nini? Siri moja.
Wacha siri ibaki kuwa siri.
Siri.
Wacha siri ibaki kuwa siri.
Maybe oh, ni kitu gani ambao hupendi labda kwa marafiki? Maybe kwa friends, something maybe hupendi to your close friends. Maybe something you dislike.
My close friends.
Yeah, something you dislike.
I don't think I dislike anything from my close friends.
So kila kitu anafanya like maybe not any habit maybe kama kuna mtu ama ni kitu gani huwezi taka maybe kama
Unless uniambie kwa industry ile kitu sipendi ni people judge us a lot. Like unapata maybe msee amepatana na wewe tao, uko shughuli tu zako, unajua huwezi kaa msanii from Monday to Sunday.
Sure.
The things you do from Monday to Friday, then huwezi mix usanii na kila kitu on a daily basis. So msee anapatana na wewe tao, uko shughuli zako, umechapa tu ka dress kako hapo medium, unasikia msee, "Hehe, msanii umevaa vaaje?
Yeah. Well.
Hatuwezi tukashinda na gown from Monday to Sunday." Yaani mwache kuniambia hicho kitu kwa streets.
Wamesema we are sorry.
Ah ah, please. Oh, ah ah. Juu unaweza kuwa umetoka hustle, huwezi ambia boss, mazuri unajua mimi ni msanii so lazima nikuje kazi na gown from Monday to. They judge us a lot. Aki mafans, tunawapenda lakini hapo muangalie.
Hapo at least mtu punguze kidogo.
Mtupunguze kidogo.
Mtu punguze kidogo. Ni kitu kimoja, ni kitu gani huwa kinakuinspire kila day una feel oh yeah. Umesema after every 2 months unapendeka huwa
Na napenda ninatoa kanyimbo.
unatoa nyimbo. Ni kitu gani kinakuinspire? Because mimi najua si rahisi kwa industry, by the way, kuna mambo mengi sana, kuna disappoints kibao. Ni kitu gani huwa kinakuinspire?
First of all, my passion for music inspires me a lot, a lot, a lot. And also, hii ni kitu nimetamani, mimi nimekuwa nikiimba tu since I was kadogo, so pia it's a dream come true.
Sure.
And then again unapata after every release, after every song, lazima nipate watu wawili, 10 hivi, wimbo wako umeniguza hivi, nilikuwa napitia hii, wimbo wako umenitia nguvu. Kwa mfano kama wimbo niliotoa wa sauti yangu na kutuma kwa waliokata tamaa. Nimepokea very many positive feedback kwamba ulipata watu walikuwa chini, mtu akisikiza huo wimbo unampa angalau matumaini.
Wow. And how do you feel about that?
I really feel so nice kwa sababu my goal is to touch souls. Na nikisikia mtu ameguzwa, najiambia, at least niliguza watu wawili watatu.
Yeah,
Acha niimbe mwingine, labda utaguza wengine wawili watatu.
exactly.
So that keeps me moving.
Yeah, inakufanya ufeel oh yeah, me I'm on the right track, si ndio?
Yeah, exactly. Yeah, I'm touching souls.
Una feel uko poa.
Ila ukiimba wimbo alafu hakuna mtu ambaye anakuambia ameguzwa. And then most of the times unapata those comments are coming from strangers, people you don't know completely. Wajiambia, ha, huyo ni mtu ameguzwa kabisa kabisa genuinely.
Wow. Nani anakuinspire?
So those keep kwa waimbaji.
Sorry.
Kuna mdada mmoja ambaye anaitwa Despina.
The Spin.
Anatokea Tanzania.
Okay. Oh, the Spin.
That's my role model. Yeah, she sings very well.
Okay. Ever ushaikuwa disappointed kwa hii On your music journey?
Mara 100 plus.
Why?
Na ndio ninaanza.
What?
Niliwahi kuimba wimbo mmoja, I think ulikuwa wimbo wangu wa pili au wa tatu. Nikapigwa strike.
Online.
YouTube.
Oh, YouTube. Oh, nice. No, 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 no.
Nikapigwa strike. Yaani nilikuwa nimenawa mkono, watu wangu wakaniambia hapana, ndio unaanza, itabidi umejikaza. So unapatana na mambo ambayo yanakupiga chini, lakini unajiambia lazima uamke uendelee na safari.
So ikabidi.
Sikujaliwa ka patient sana. So I think the only person who keeps me on track is my creative director.
Okay.
Anaona vile ananiambia futa hiyo, unajaribu kutype nini? Wachana nayo, don't even reply. So mimi mara mingi nataka nijibu,
Oh, mtu anakuambia hiyo ngoma ni mbaya, unaambia, "Ai, ungeimba hata yako."
niko hapa, utaimba, creative ananiambia we, wachana, usijibu chochote, wachana nayo. So narudi na relax.
Oh, so inabidi unasare tu, lakini unaimeza, unasikia hapana.
Na sare tu, but most of the times una jam lakini unajiambia we, ukienda unasikia Juu unaweza pata maybe uko kwa group and your manager is there and your assistant manager ako pia hapo. So wewe kitu umetumiwa kwa group kamekuwa tag, anaona uko typing, anakupigia simu. Whatever you are typing, please do not type. You are a brand. You have to protect your brand.
Yeah, sure, sure.
Unaachana nayo, unasema basi Mungu haya.
Nipiganie.
Ehe, nipiganie hizi vita si zangu.
Nipiganie, unaziacha.
Ehe, naacha tu.
Kama for instance uingie ama hebu imagine umeingia place alafu ukasikia ngoma yako inachezwa ndio imechezwa, alafu ukasikia mtu amesema, "Ah, toa hiyo ngoma, itoe, itoe, itoe hiyo," alafu ndo unaingia hiyo place. What do you do that? Utafanyaje?
Hiyo inaweza nishusha roho sana.
Uweze na kumwambia wewe wewe.
Sana sana sana, juu lazima huo mtu akisema hivyo labda wimbo hujamguza au labda amekuona hajapendezwa na wimbo wako. Lakini unasema kuna ule ambaye wimbo unambariki, so kama wimbo mimi husema kama wimbo wangu haukubariki, kuna waimbaji wengine wengi sana, badala ya kuja kwenye profile ya kwangu with negative comments, songa kwa jirani yangu pia ana nyimbo ambazo zinaweza zikakubariki.
Hebu niambie challenges kadhaa ambazo umepatana nazo kwa industry so far.
So far, so far, so far. Maybe zile challenges ambazo utapatana nazo kwa industry so far ni of course kuna watu ambao the more you try to go up, kuna watu ambao wanajaribu kukupull down. Alafu pia quality, uliongelea kuhusu quality ya mziki wangu.
Sure.
Challenge kubwa kwanza ni kupata hao producers kwa sababu lazima tuwatoe Tanzania waje Kenya. And it's very costly to bring them from Tanzania. Okay, Kenya pia kuna producers ila kuna ile standard ambao mtu anataka.
Sure.
Kwa mfano mimi na feel like ile standard ambao ninataka most of the time naweza nikaipata Tanzania. So unapata it's either uende Tanzania ufanye mziki kule ama utoe producer Tanzania umlete Kenya.
Tanzania.
So pia unapata challenges za finances, kupata a good studio. Pia mtu kabla aende arudi, kazi yako pia ina take time. Pia hizo ni changamoto ambazo tunapitia. Na pia unaweza ukatoa wimbo ambao wewe una feel yani ni mzuri zaidi, umekaa una feel you've done your best, unapatana na watu online wanakwambia hey, bado dada, bado upo chini. So pia
Bado kuna kazi.
bado kuna kazi, ila tunajaribu. Kwa msaada wa Mungu tutaweza.
Ama vipi?
Ehe, aha.
But I think kutoa wasee Tanzania kuja kufanya kazi unajua it's costly.
It's very costly juu lazima mtu umlipie accommodation, transport, food, hizo siku zote atakaa umost.
Na hiyo production pia uilipie.
Na hiyo production yenyewe pia uilipie. Sisi kwanza, sisi ambao tunaimba nyimbo za Kikatoliki, kuanzia kuandikiwa mziki unalipia. Kuimba audio unalipia, video unalipia, so finances pia kidogo umedrain kabisa, umedrain.
Wewe ukitoka hapo umedrain. But we believe mbele, tunajua tu mbele mbele iko sawa.
Mbele iko sawa, mbele itakuwa sawa na ipo sawa.
Itakuwa sawa by the way. Alafu pia kuna kitu nime notice. You are ever sing, yani unaimba tu. Kila time unaimba. Popote. Place zote nikikuona ukikaa kaa tu, ukikaa idleness yako ni kuimba. Wewe huwezi kaa idle kakaa tu, unakaa idle.
Yaani mimi mi siwezi nikakaa idle nikakaa tu. Yaani hata kwa matatu najipata tu ninaimba. Ninaimba. Nikitembea kwa barabara ninaimba tu. So yani nimezoea kuimba tu, kuimba tu. Hata kwa ofisi unapatanga niko hapo kwa reception, I'm just singing. Unashtukia ya client ameingia, unaimba tu.
Hata waweza sahau ukaota ukakuta mtu Usiku ameota amepiga mziki.
Ni kuimba tu. So I think
Sasa kama time ambao uko down, kama uko stressed, unafanyaje? Ama ndo unaimba pia? Ama what do you do?
Mi nikiwa na stress kabisa kabisa, ninaweka nyimbo alafu zinanipunguzia stress. Naweza nikasikiza mziki kutoka asubuhi. Like kwa mfano nikikwambia mimi TV yangu kutoka, I think tangu tupate new president, nimewasha TV more than less than five times nikiangalia news. But naekanga tu mziki from Monday to Sunday.
Yaani ni mziki wako tu ujisikize tu.
Nijisikize tu, nisikize za wengine, za wengine pia kuna wale ambao ninapenda nyimbo zao pia napenda kuwasikiza.
Wapenda kujisikiza pia na kusikiza wengine pia. You love music.
So mimi my free time tu ni kuimba. Kama sikuji kuogelea ni kuimba.
Oh, kama usafiri ufike huku uingie kwa maji, ni kurudi kuoga tu na kuimba.
Ehe, ni kuimba tu. Remember when I was nikiwa kadogo sasa shosho anatuma watu mahali and then nikitumwa anasema sasa mmetuma huyo ataenda ameimba atarudi hapa saa 5 usiku. Huyo ni nani mmetuma? Ataenda hii barabara yote kama anaimba. So
Okay, nice. Saizi kuna project ambayo najua of course kuna project unawakia labda ni kitu gani ambacho tunatarajia labda what's next for Monicah? Maybe wa mashabiki pia wanatarajia nini?
by the way, tayari mwezi umeisha na nimesema na I normally do my songs after every 2 months. Ni juu ya finances, but Mungu akinibariki zaidi sasa naweza kuwa nikiachilia after every month. So for now we are working on a new project.
Okay.
Ndio tunang'ang'ana audio kisha video inakuanga rahisi kwa sababu the video director is a Kenyan producer, so huyo nampata kwa urahisi. Audio kidogo ndio changamoto juu lazima usubirie watoke Tanzania ama uende Tanzania. So we are working on the audio. Video ni unaweza kumpata wakati wowote. So kabla mwezi wa 8, labda mwezi wa 8 ukianza anza hapo kutakuwa na mazuri.
Okay. So at least mashabiki wanajua ikianza hapo, ikianza hapo.
Ikianza hapo wakuwa wamefika 6K subscribers na
Okay. Au si by the way wase wapige wafanye following waongeze wa follow Monicah Mbithe by the way, ndio hiyo nini yake iko hapo hivyo, link iko hapo.
Subscription.
So guys, mnaweza mkaingia YouTube yake alafu bana, ni sisi kwa sisi tukasapotiana tukafanya. Pia uko na kazi nzuri by the way, kuna music safi sana, video poa, sauti poa, quality poa, kazi safi.
Zitawabariki.
Na pia cha muhimu sana hiyo kubarikiwa pia ni kubwa sana. Favorite nini yako ni gani? Song?
Favorite song yangu kwa channel yangu.
Najua zote ni favorite of course, najua zote ni favorite, lakini there's that ambao unapenda kuimba imba kila wakati.
Zote ni favorite. Zote ni favorite.
So
Kabla niimbe huu wimbo ambao unaitwa Sauti Yangu Ninakutuma, Tangaza Injili used to be my favorite. But kwa sasa hivi kwa sababu ya yale mambo ambayo tunapitia Kenya, Sauti Yangu Ninakutuma is my favorite for now, but all of them are my favorite, but Sauti Yangu Ninakutuma kidogo nimeongezea kalove kidogo hapo.
Au kwa upendo kidogo, at least watu wakae na amani ama majenzi waache vitu vingi.
At least majenzi watulie.
But then, nataka utuimbie kidogo, lakini kabla hujatuimbia, ulikuwa kwa maandamano pia?
Tulienda parliament bwana.
Oh, lazima ah?
Na hiyo mchele haikukuwa na chumvi. Huyo chef alitukosea.
Wewe ndio ulikuwa unaambia watu ingieni, ingieni, mnaogopa nini? Lakini umekaa huko uko kule mbali, lakini unaambia watu rukeni, kwani mnangojea nini?
We, Next time atuwekee kachumvi kidogo na Royco cube.
Yeah, so far kidogo na nini ingine na karoiko, at least iwe tamu.
At least.
So guys, mshasikia wale watu wako kule, mshaambiwa. So Monicah, I guess kuna chance utuimbie kidogo, tupe kidogo at least tuone inakuaje. Alafu umetuambia mtandao wako wa kijamii Facebook, are you on Instagram still? YouTube popote?
Instagram Monicah Mbithe_Cecile. Facebook niko na page yangu personal Monicah Mbithe Cecile, na kuna page ya mziki Monicah Mbithe Music. TikTok Monicah Mbithe Music. YouTube Monicah Mbithe_Cecile. Leo ukiingia YouTube search tu Monicah Mbithe songs inakuletea.
Ndio tuimbie, mimi niko na maswali mengi ambayo nimerukaruka sana.
Kuna
Kuna hii swali wasanii wa gospel wa saizi gospel, wacha kando na Catholic gospel music. Kunao ambao pia wanapenda sana kiki kama tuseme kina Chairman na kina Ringtone nini na nini. Mara mingi wanafanya makiki makiki, labda in case wanataka kufanya ngoma zao ama wanataka kutoa ngoma nini na nini. Do you guys support hizo dramas maybe hizo kiki kiki hizo ma clout chasing?
Hizo ma clout chase hizo. Yaani sipendi kabisa. Sipendi.
Don't you think inaweza kusaidia ikakurusha juu?
Okay, inaweza ikasaidia, lakini pia mara nyingi unapata mtu kitu ambacho ame clout chase nacho hai make sense.
Okay.
Hai make sense. Kama basi ni kufanya clout chase, fanya na kitu ambacho kina make sense.
Okay. Ah, poa.
Unapata mtu amesema we divorced, kidogo kidogo ni kawimbo tu anataka kuwaletea. Sometimes Hai make sense.
Hai make sense. Haisaidii.
Haisaidii.
Okay, thank you so much for your time. By then, we feel poa by the kupiga story na wewe. So thank you so much kwa create time kupiga story na wewe.
Thank you for having me as well.
I get so humbled. Yeah, thank you so much for coming. But before tutoke, please tunataka tubariki kidogo. Sisi tupate maji lakini bado tupige kidogo, tupatie kidogo at least, tupatie kaladha kidogo at least tusikie hata sisi tuko mbali before tufike home tuende na baraka pia.
Uh-huh.
Yeah.
Huu wimbo wa sauti yangu ninakutuma. I did both soprano and alto, but I think I love the alto part more. So nitaimba leo, nitaimbia wana alto. So sauti yangu ninakutuma kwa waliokata tamaa. Sauti yangu ninakutuma kwa waliokata tamaa, ukawalete karibu na Yesu, tena uwaambie mikono ipo wazi, mikono iwazi kuwapokea. Yesu kwetu ni rafiki kweli, mwenye huruma, atuonea huruma, hasa pale tunapokosea. Make sure you subscribe.
Wow, thank you. That was nice by the way. Thank you so much. Make sure una follow mtandao wa kijamii Monicah Mbithe, Facebook, Instagram pale nitaandika pia majina yake pale. Make sure unamfollow kwenye mitandao yake ya kijamii YouTube, hakikisha kwamba mnamfikisha 6K. At least pia August ikifika tunapata muziki mwingine mzuri sana bana. Hii ni Shampuzy Media. Asante sana kwa wale wote ambao wanahakikisha kwamba wanatufollow pia kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Hakikisha kwamba una like, una share pia unapiga subscription ya kwako, alafu itakuwa inapendeza sana. Mega shout out to the lady behind the camera Esther Nyambo, kuhakikisha kwamba picha, sauti bana inakufikia. Nimeona na wanangu pia floor manager hatari sana na Dan na pia nina Riz. Mimi kama kawa naitwa Shaban Francis.